Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Kumekuwa na kampeni kubwa mfululizo ya mashambulizi. Kuwait inatangaza kuwa wakazi wake maelfu wamekosa huduma za maji baada ya Irani kufanya mashambulizi kwenye chanzo cha maji cha kusafisha maji. Taarifa niliyokupa mchana. Hali kadhalika Irani inatangaza kuwa watu wake kule kusini zaidi ya 10,000 wameondolewa kwenye huduma ya maji, huku harakati kubwa ikionekana mashambulizi yanaelekezwa kusini sana. Nimepokea message 2, 3, 4, watu wamekuwa mbona kama Irani, mbona kama Irani. Yes. Kuna wakati huwa ninatoa tahadhari za mapema kutokana kile kinachoendelea, na mara kadhaa huwa ninawaambia vita huwa ni malengo. Unapanga hiki, ukiona kimegoma unapanga hiki, ukiona kimekataa unapanga hiki. Kuna wakati unataka ujaribu na kujaribu. Nilisema kuwa kwa kile kinachoendelea kati ya Irani, Marekani na Israeli, ikiwa wanamaliza mchezo katika staili hii, basi Marekani kapoteza, Israeli kapoteza. Ni kama Trump hataki kupoteza, anataka aanze upya. Ulishawahi kucheza drafti ukiwa umesimama pembeni, wenzako wanacheza drafti? Kwa kawaida nadharia ya draft ukiwa nje unaliona sana sana, ni kama vile mpira. Ukiwa nje da, angetuliza akaweka kifuani, angemsubiri ule akampunguza akafanya nini. Ukiingia we danadana mbili uwezi. Ndio inavyokuwa wakati mwingine. Draft unaliona vizuri, mtu akisukuma unasukuma hiyo kwa sababu unaiona njia zote, kaa pale huoni njia. Ndio jinsi inavyokuwa. Sasa kuna wakati nilikuwa nikicheza draft mara nyingi na rafiki yangu mmoja, mimi sijui kucheza, so nilikuwa akianza tu kula kete zangu tatu ngapi na vuruga, yaani nalivuruga lile draft, tunaanza upya, hakuna sikubali, yani lazima ulivuruge. Ndio kinachoweza kusema ndio hiki kuwa kwa mchezo uliokuwa unakwenda, Trump kavuruga drafti, anachotafuta kupanga upya kete zake, tunarudi vipi? Anajaribu kupima upepo katika kipindi ambacho anaweza akapata matokeo ya haraka. Wakati huu ukitazama hii hadithi iko nje ya mchezo, naomba nieleweke. Hii sio hadithi iliyoanza mwanzo kati ya Marekani na Israeli. Marekani na Israeli walianza na hadithi ya malengo yalikuwa karibu yanafanana fanana, huku wakiwa wameficha ajenda zao. Kila mmoja alikuwa na ajenda zake ambazo amezificha, ila alikuwa hataki mwenzake ziadhihirike. Wakaingia na hadithi ya kubadili utawala, wakiwa na malengo hayo hayo karibu yanafanana, kuwa tutaenda kubadili utawala, tutaweka hiki na hiki. Katikati ya safari, mwanzo kabisa, kila mmoja akaanza kupita njia yake, au unaweza kusema kila mmoja akaanza kugonga midundo yake. Sasa katikati ya hili, kila mmoja akapita njia yake. Hiki kinachoendelea hivi sasa, hii operation ya Marekani sio tena operation inayoratibiwa na Israeli kama ilivyokuwa mwanzo. Israeli ndio walikuwa wakipeleka taarifa, uchunguzi wanafanya wao, kila kitu wanapewa wao, kuwafanyeni hivi, tutashambulia huku, tutafanya hiki, tutafanya hiki. Kinachoendelea hivi sasa, hizi ni operation zinazofanywa na Marekani mwenyewe bila kupitia kwa Israeli wala bila kutaka usaidizi wa Israeli. Anazifanya Marekani mwenyewe. Kwa sababu gani? Nasema vita ni malengo. Unaweza ukaona malengo umeanza nayo, ukaenda kidogo, ukaona haya malengo hayanitoi wala hayanipeleki popote. Mzozo wa 2022 ulipoanza kati ya Urusi na Ukraini, utaelewa malengo ya vita ya awali. Japokuwa Urusi wanakataa mbele, wanasema hatukuwahi kusema tulikuwa tunataka kupindua serikali, lakini ni uhakika kwa jinsi vita ilivyoanza walikuwa wanataka kupindua serikali. Vita ya Urusi na Ukraine ilivyoanza 2022 mwezi Februari, utaona kuwa Urusi walishambulia kwa kutokea karibu maeneo manne, halafu mashambulizi yao yote yalielekea Kiev. Yani, wakati Urusi inahalalisha vita, ilizitambua jamhuri ya Luhansk na Donetsk kwanza kuwa ni jamhuri halali, halafu wakatangaza kuwa jamhuri hizi zimetuomba tukatoe usaidizi kwao. Jamhuri hizi mbili zote ziko mashariki.
Mwa Urusi, zote ziko mashariki. Lakini tazama vita ilivyoanza, kuna vikosi vya Urusi viliingilia mashariki huko huko Donetsk na Luhansk, ambapo vingine vikaingia kutokea Kharkiv vikielekea wapi? Kiev. Kuna vikosi vilitokea Belarus vikaelekea Kiev, na kuna vikosi vilianzia Crimea vikielekea Odessa na Kiev. Lengo limeeleweka, eh? Mwezi mmoja tu kabla, nadhani ilikuwa kabla ya mwezi mmoja wa ile operation, vikosi vya Urusi vilikuwa kwenye viunga vya Kiev pembeni, Bucha. Mnakumbuka hadithi ya Bucha? Baada ya vikosi vya Urusi kuondoka, ikaonekana kama kulikuwa kuna mauaji ya halaiki, watu wamezikwa hovyo, sijui nini. Vyombo vikazungumza vya magharibi sana, vikatoa taarifa nyingi zilizokuwa kuonyesha kama kuna uhalifu wa kivita ulifanyika pale Bucha, watu waliuawa sana. Urusi alielekea Kiev na aliipita mashariki, yaani wala malengo hayakuwa mashariki, Luhansk na Donetsk. Baada ya kwenda katika kile ambacho hadithi haijakamilika, kuna hadithi mbili zinazungumzwa. Kitu ambacho Putin huwa anakizungumza mara chache ni mazungumzo yaliyofanyika Ankara kati ya Ukraini na Urusi na washirika wengine, akimtaja Joe Biden, akimtaja aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson. Walizungumza kwa pamoja kuhusu kuwa Urusi sasa anapaswa kujiondoa Kiev ili waweze kukubali. Yaani ni katika kitu ambacho kinatajwa kama kulikuwa kuna mkataba ambao ulikuwa ni wasiri, ambao wakati wa Urusi hawakuutangaza wala Ukraini hawakuutangaza huo mkataba. Mkataba huo unatajwa ndio ulimsababisha Urusi aondoe vikosi vyake vyote vilivyokuwa vinaizunguka Kiev akavipeleka mashariki. Hii hadithi inatolewa na Urusi, ambapo Putin husema kuwa ushauri aliopata Zelensky baadaye kutoka kwa Boris Johnson na Joe Biden kuwa akatae yale makubaliano ndio ukasababisha Urusi waelekee wapi? Mashariki. Lakini hadithi hii inaweza ikawa ni hadithi ambayo inatajwa upande mmoja, upande wa pili wanaikataa. Lakini hadithi ya pili inaonyesha kuwa baada ya kuona kuwa wasingepigana vita kama ya Georgia mwaka 2008, Urusi alipigana vita na Georgia. Ilikuwa ni vita kati ya siku 5 mpaka 7, ilibadili upepo wote. Yani walipigana vita kubwa kama vita ya mwisho ya Grozny. Mtu anayekumbuka vita ya mwisho ya Grozny ya mwaka 2000, vita ya Chechnya na Urusi ya mwaka 2000, achana na vita ya mwaka 96 ambayo alianza nayo nani? Alikuwa Boris Yeltsin. Vita ya mwaka 99 kwenda 2000 alianza nayo Boris Yeltsin, ndio akajiuzulu akamkabidhi Putin 2000. Sasa ile vita jinsi ilivyopigana ilikuwa vita ya kikatili. Ndio vita ilipelekwa Georgia kwa siku 5 mpaka 7, ikabadili upepo. Ndio vita Urusi aliyoanza nao ndani ya Ukraine kuwa ni vita ya muda mfupi ya kubadili upepo, kabla Marekani na wengine kuingilia kati na kuanza kumvuruga maboya, wakawa wanampoteza njiani. Akaona atatumia gharama kubwa sana ili aweze kubadili hilo. Kwa hiyo Urusi akabadili upepo na malengo ya vita, akaelekea mashariki. Akaelekea wapi? Mashariki, na kuweka sasa lengo ambalo wakalitangaza kuwa tutaichukua mashariki yote, yaani ile Donbas nzima tutaichukua. Wakasema haya ndio yalikuwa malengo yetu ya vita, kwa sababu malengo ya awali hawakuwahi kuyatangaza, lakini malengo ya awali yanaakisi ukweli wa hatua za Urusi alivyoanza. Yaani hatua zake zilianza zote zilielekea Kiev, hazikuwa zimeelekea mashariki, mpaka baadaye upepo ulivyobadilika ndio vikosi vikahamishwa. Hata vile vikosi vilikuwa vimeanzia Kharkiv, vilikuwa vikielekea Kiev, vikaamua kuelekea upande wa pili wa mashariki, Luhansk na Donetsk. Vikosi ambavyo vilikuwa vimetokea Crimea vikienda Odessa na miji kama Zaporizhia zilielekea sasa Zaporizhia na kuelekea Luhansk na Donetsk. Huko ndio kikatokea mvurugano mkubwa, kwa sababu kuna kikosi cha Urusi cha Ukraine kilijikuta kimebanwa kwenye mji wa Mariupol. Kama mnakumbuka, wakati huo kukawa kuna ugomvi mrefu sana kwenye kiwanda cha chuma cha Mariupol. Vurugu zikakaa muda mrefu. Hiyo yote ilikuwa ni kubadilishwa kwa upepo kutoka Crimea kuelekea Zaporizhia na kwenda upande wa pili wa Luhansk na Donetsk, kwa sababu hivi vikosi vilivyokuwa vinatoka Crimea awali vilikuwa vinapita Odessa vinaelekea Kiev, lakini vikabadili upepo vikarudi tena upande wa pili kwenda upande wa mashariki. Hata vikosi vya Urusi ambavyo vilikuwa vimesogea mpaka pale kama Snake Island, ni kisiwa ambacho kiko nje ya kilomita 30 kutoka Odessa kwenye bandari za nyingine za Ukraine. Kile kikosi kiliondoka pale. Hiyo ilikuwa wakati Ukraine alipokea mifumo ya HIMARS. Kile kikosi kikaondoka, kikarudi wapi? Kikarudi eneo la Crimea.
Kabla ya kuhamishiwa tena baada ya kupokea, manake ile HIMARS ya mara ya kwanza aliyopewa ilikuwa ina range ya 45 kilomita. Yani makombora aliyopewa Ukraine yalikuwa na range ya 45. Ukraine alivyopewa range ya 75 makombora, ikabidi kile kikosi kilikuwa Crimea pamoja na meli za Urusi zilizokuwa Crimea zizunguke tena upande wa pili, zikawa zinaelekea kama wapi? Bahari ya Azov, upande wa pili kwa nyuma Sevastopol, zikakaa nje ya distance, nje ya 45 kilomita ndio zikakaa pale. Hapa Urusi alibadili upepo wa vita. Kwa hiyo malengo ya vita, halafu kuna wakati unabadili kuwa siendi hiyo njia baada ya kuona hesabu zinakuwa zimegoma. Ukitazama kile anachokifanya Marekani hivi sasa upande wa Hormuz, ndio ninapokuambia hii vita ni ya Marekani, haihusiani na Israeli kwa sasa, kwa sababu hii vita inayopigwa hivi sasa na Marekani ni vita yenye lengo moja tu, ni Hormuz, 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 kutafuta kuidhibiti Hormuz. Lakini wanataka kufanya nini? Kinachofanywa kwa kiwango kikubwa, ukitazama kwa jicho la pili, inapaswa sasa Irani areact kwa hashi zaidi, yani ajibu kwa ukali zaidi, yani aachane na hizi kuwa tunakusubiri ukifanya hivi na hivi na hivi. Nililizungumza wakati ule, wakati wanamlemaza, nikasema itatokea kama Syria. Nazungumza sasa mara hii kuwa kwa kile kinachoendelea hivi Hormuz, lengo la Marekani hivi sasa ni kuchukua eneo la Hormuz. Sasa wanalichukuaje? Wanachokifanya hivi sasa Marekani wanataka kukata usaidizi wote wa Irani kwa kutokea Irani kamili kwenye miji mikubwa kama Teherani na miji mingine, kukata njia yote ya usaidizi wa jeshi lote lililopo katika eneo la Hormuz. Ndiyo Marekani hesabu yake anavyoipiga sasa hivi. Kwa hiyo ukiona kama sasa wanavunja madaraja, wanapiga madaraja na njia zote ambazo zina connect kati ya miji mikubwa ya Irani. Manake nakupa mfano tu kuwa tuseme kuwa, nikupe mfano mzuri kabisa ambao utakupa rais. Tuseme kuwa Hormuz ni Mtwara, sawa? Mfano huo, Hormuz ni eneo la Mtwara. Sasa Mtwara jeshi lipo, lakini huwezi kusema jeshi la Mtwara linaweza likawa kubwa na vifaa vingi kuzidi jeshi tulilonalo Dar es Salaam. Sasa kinachofanyika ni kukata mawasiliano ya Mtwara na Dar es Salaam ili kikosi kitachobaki pale kiwe kina limited weapons, yani muwe na silaha za wastani ambazo haziwezi zikadumu sana. Nyinyi hamtakuwa hamna njia kubwa zaidi ya kuwapelekea silaha moja kwa moja kule. Sasa lengo ni nini? Lengo sasa tunataka tuichukue Hormuz ili tuondoe kwa sababu ushawishi wa Irani mezani unaokuja ni Hormuz peke yake. Japokuwa swala hili, hii sio vita nyepesi ambao unaweza ukasema kuwa, manake kuna wengine wanasema kuwa ukitazama kama vile Marekani anaandaa malengo ya kupeleka ground invasion, buti ardhini, yani baada ya kukata mawasiliano yote katika njia zote zinazotoka kwenye miji mikubwa ikiwemo Teherani na miji mingine, kuwakonektia silaha wa huku, Marekani atapeleka kikosi cha ardhini. Bado hiyo pia ni ndoto nyingine ambayo unaweza kusema Marekani anaitaka, lakini itakuwa na hatari mno, itakuwa na uharibifu mno, na itakuwa na madhara makubwa sana kwa Marekani ikiwa atafikiria kufanya ground. Anachofanya ni kupunguza nguvu za Irani kuelekea Hormuz ili aje afanye makubwa. Yani hesabu za Trump zinaeleweka wazi. Hesabu za Trump ni kuwa endeleeni, endeleeni mpaka Irani atahisi kuwa anapata hasara. Wakati Irani anahisi anapata hasara kubwa, hapo hapo Irani itabidi akubaliane na uamuzi kuwa Hormuz hatuwezi kukuachia moja kwa moja uimiliki, tunaweza tukaitoa mikononi mwako. Lakini nimeshasema mara kadhaa na jana na juzi nimerudia kusema kuwa kati ya Marekani na Irani hayupo ambaye anaweza akaimiliki Hormuz bila mwenzake kuingilia, yani awe salama kwa kumuondoa mwenzake kwa kutumia nguvu. Hayupo. Hayupo, kwa sababu njia ya Hormuz sio geti lililofungwa. Yani pale baharini hamna geti. Pale baharini hakuna mabomu kama awali unaweza kusema kuwa kulikuwa kuna mabomu yametegwa, meli zitapita zitalipuka. Wala baharini ni tishio tu na tangazo tu kuwa ukipita na kulipua. Sasa Trump kwa hizi hesabu za kupunguza uwezo, inawezekana ni hesabu nzuri sana ukizipiga kwenye karatasi, lakini kwenye nani zitagoma, kwa sababu hata hesabu za awali za walizoingia nazo Irani zilikuwa hesabu nzuri sana. Tutapiga ghafla, patalipuka, serikali itaangushwa, watu wataandamana, fulani atakuwa rais na hivi na hivi. Ni hesabu zilizofeli asubuhi kabisa, ambazo hazijaonyesha ishara yoyote kuwa zinaweza zikatoa matokeo. Sasa hiki ambacho Donald Trump anachocheza nacho ni anacheza na muda. Yani Anajaribu kucheza na muda wake kabla ya kuelekea uchaguzi wa Novemba. Anaona kabisa kuwa angalau naweza nikawa na mwezi mmoja wa kuvuruga au miezi miwili kabla ya kurudi kwenye mazungumzo ambayo tunaweza tukawa tumeshika kitu kikubwa tukanani. Sasa Irani anatakiwa afanye nini? Kile ambacho Kuwait anakizungumza kuwa watu kadhaa maelfu wamepoteza uwezo wa kufikia maji salama, hiyo ni sehemu ndogo. Nadhani Irani anatakiwa avuke mstari zaidi, kwenda mbele zaidi, sio kutishia kuwa tutafanya hivi. Wanatakiwa wafanye action moja kubwa ambayo niliona jana baadhi ya taarifa ambazo ziliandikwa na mitandao ambayo sio rasmi, walisema kuwa walikuwa wameorodhesha mali za Donald Trump zilizopo Mashariki ya Kati kuwa ndio zitakuwa target ya awali, ikiwemo Trump Tower UAE, kule Saudi Arabia kuna biashara zake, Omani ana restaurant kubwa sana ikiwa na uwanja wa golf, na kama Bahrain, Qatar, bado Trump Tower zimekuweko kule. Wakasema kuwa hizi ndio zitakuwa target za kwanza ambazo tutahakikisha kuwa tutazilenga. Sio ripoti official nazungumza, huwa napenda kuwafanulia kuwa hii taarifa haijatolewa na jeshi la Irani wala haijazungumzwa na msemaji wote wa Irani, isipokuwa baadhi ya source za Irani zimezungumza kuwa hilo ndio linawezekana kuwa hivyo, yani wanafanya hivyo ikiwa kingine ikiwa kinaweza kutokea hivyo, wanasema inaweza ikatokea hivyo. Sasa bila shaka kwa sasa mfano katika kitu ambacho kitawastua sana Waarabu, ambacho kitawafanya wampigie kelele sana Donald Trump, nadhani katika target kubwa sana za Irani ni King Fahd Bridge. Yes, King Fahd Bridge, daraja linalounganisha kati ya Saudi Arabia na kisiwa cha Bahrain. Kilomita 25. Daraja hili lina umri takriban karibu miaka 40. Limejengwa mwaka 89. Kilomita 25 linaunganisha nchi mbili kwenda upande wa pili huku. Sasa kwa kukata lile daraja, angalau kulitikisa kama vile madaraja ya Hormozgan yalivyopigwa, tumeona video zinavyo na nini, ni lazima Irani areact, yani asisubiri hivi sasa kuwa nini kitafanyika. Ukweli kuwa ana tishio kubwa ambalo litamtikisa sana kwenye Hormuz, alafu mwisho wa yote, unajua alikuwa ameikamata Hormuz vyema vyema vizuri kabisa. Sasa kwa kile ambacho ataendelea nacho kufanya kama mashambulizi ambayo anafanya limited, yani inaweza kumpushi nyuma, ambapo kuwa itamlazimisha, kwa sababu juzi nilisema kuwa unajua umekaa kwenye yani kiti kimoja mmekaa watu wawili. Sasa wewe umekalia wakati mwingine kalio moja, mwenzako kaweka yote mawili. Sasa unachofanya wewe ni kumpush angalau na wewe uweze kuweka kalio la pili. Sasa kinacho nani hapa ni kuwa Irani alikuwa ameweka makalio yake vizuri yote mawili. Sorry kwa kutumia lugha hii, ni katika mfano. Marekani kaweka kalio lake moja. Marekani anachofanya ni kumchezesha Irani sasa hivi kama wote tuweke kila mtu nusu nusu, moja na nusu, moja na nusu, kila mtu akalie vile, au atakayeweza kumpushi mwenzake akae kabisa vizuri, ili tuweze kuzungumza. Sasa utaelewa kuwa aliyekuwa amekaa vizuri kwenye kiti vizuri na yule ambaye alikuwa amekaa nusu, utaelewa kuwa hapa nani anaweza kuwa na uamuzi. Mwenye uamuzi anaeleweka kuwa aliyekaa vizuri ndio atakuwa bana, hebu sikiliza, basi tufanye hivi, mimi sikubali kwa sababu si nimekaa vizuri. Wewe utapokuja ukae, tutapokuwa tumekaa wote sawa, hapo tutazungumza sawa. Kwa hiyo kuna hesabu za vita ambazo unaweza ukaziona zinatokea upande wa Marekani, lakini kusema kuwa Marekani anaandaa kwa ground invasion, mi naweza nikasema ni sawa aandae ground invasion, lakini itakuwa ni historia ya vifo vya wanajeshi wa Marekani kwa kiwango cha hali ya juu, sababu ninaamini Marekani bado hana mifumo bora ya kuweza kuwalinda wanajeshi wake watakuwa. Nilitoa hili wazo au nililizungumza hili wakati ule kwenye ile nadharia waseme kuwa Marekani anataka kuchukua kisiwa cha Keshmi. Nilisema kuwa kwa uwezo gani wa kuwalinda? Maanake kuchukua ni jambo lingine, unaweza ukawalinda kiasi gani? Na hata kama Marekani atachukua pile, meli zitakuwa na usalama gani wa kuvuka kwa uhakika kuwa kwa sababu Marekani ameamua yuko pale Hormuz, meli zitavuka salama. Nilishawaambia kuwa acha Irani, acha Marekani, Omani wakisema tumefunga Hormuz, imefungwa, haipitiki. Hata Omani tu akiweka tishio, maana yake kuwa meli yoyote itakayopita sisi tunaishambulia. Nani mwenye meli ataingiza? Hauhitaji nguvu. Kwa hiyo hili swala haliwezi kuja kumalizwa kwa nguvu za kijeshi, haipo na haiwezekani kwangu mimi, isipokuwa kile kinachoendelea hivi sasa ni lazima Irani watie akili kichwani, wajue kabisa kuwa kinachoendelea ni kitu fulani, na mkiendelea kucheza kama wanavyocheza wao, basi huenda mkaja kutumia gharama kubwa zaidi kurejesha kile ambacho Mmetikiswa nacho ambacho tayari mlikuwa mnakishikilia, huenda mkaja mkatumia gharama kubwa sana baadaye kutaka kukirejesha katika njia yake. Nafikiri nimefahamika, nimeeleweka vizuri kabisa hiki nilichokizungumza.
Rahby Digital, haki na ukweli.